Watu wanatuita kwamba kuna watu wana udugu. Mimi ngoja niwaambieni, Yanga Afrika isome nembo kama ilivyo Yanga Afrika. Ndugu yake wa kwanza wa kuzaliwa naye ni Pani Afrika. Ndugu yake Yanga wa kuzaliwa ni Pani Afrika. Unaona baba awe Afrika. Yanga ndugu yake wa pili wa kuzaliwa ni Toto Afrika ya Mwanza, ndo ndugu yake. Tunaelewana vizuri? Yanga alivyokuwa akaoa, kapata mke. Mke ni Simba Kolo. Simba ni wake zetu, yaani si ukituamsha asubuhi tunaweka, ukituamsha mchana tunaweka, ukituamsha jioni tunaweka. Umenielewa vizuri? Sisi Kolo ndo mke wetu. Singida mnawasema hao wa Jonathan Sowah, ndugu yao wale ni Singida Black Star, ndugu yake ni Singida Fountain Gate. Mmewaona walivyo? Sisi kama wanaume wa nchi hii, baba wa mpira wa nchi hii, tukiwa na mke wetu Kolo, watu tukimfunga Kolo, akitokea mchezaji wa Kolo akizungumza, unaona trendi zinavyokuwa, kama ilivyotokea kwa Ladack Chasambi. Amezungumza kwamba yeye role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, na kama kuna timu ya ndoto zake ambayo anaikubali basi ni Yanga.
Lakini Singida sio soka lenu la kujifichia.
Shaka, unanielewa? Jonathan Sowah amezungumza kwa sababu kaja kwenye mpira wa nchi hii, kacheza hapa mpira, akiangalia rais wa vilabu vyote ni injinia, anaachaje kujipendekeza kwenye klabu kubwa kama hii? Anaachaje? Hao wengine watachombeza, lakini nyie mnaona mechi ya Singida na Yanga kwamba ni mechi ya undugu. Sio kweli.